Yaani mwanangu leo hawezi kuamini mwanangu. Yaani mwanangu mimi nimekuja nimeota bonge moja la ndoto mwanangu.
Ndiyo Ruta. Ndoto gani ndio?
Yaani ile majira kuanzia saa 11 ile kwenda saa 12. Mangu kwa nimembonji magetoni mule mwanangu.
Ndio.
Nimelala magetoni mule wewe. Sasa mwanangu, mara ni ndoto hilo. Yaani kuna jamaa ameshika panga mwanangu ananikimbiza simjui. Yaani mwanangu kanikimbiza. Yaani pale cha msingi mbio miguu bondi mwanangu. Nashuka napandisha mwanangu. Nikapiga chini, piga chini sasa jamaa ile nahangaika ili niruke. Jamaa anashuka na panga mwanangu. Panga hilo. Nikapangua kupangua ndoto nikakatika sasa.
Pole sana ndugu yangu.
Yaani mwanangu mimi nitakuwa nimerogwa. Si madai tuna tabia kurogana.
Ukweli? Uchawi muhimu.
Yaani mimi hapa unavyoniona. Yaani lazima nikipata hela leo naenda kwa mzee wangu Bwaga Moyo. Yaani naenda kumuonyesha huyo mtu anikimbiza na panga, mvute kwenye beseni mtie bisu. Yaani mwanangu acha tu.
Ile ndoto sio kweli.
Basi mwana si mteja huyu. Halo. Mimi ndo Dalali Ruta, niko hapa kijiweni kwangu hapa. Ah, ndio umefika hapo bondeni hapo? Hapo pembeni ya miwa hapo hapo nisubirie nakuja sasa hivi dada yangu, nakuja sasa hivi usiondoke. Nyumba ni nzuri, yani uhakika nyumba ni nzuri sister, ina vioo, window slide, ina maji ndani, kila kitu ndani sister. Sasa hivi yani nipe dakika 3 niko hapo sister. Ndio nishainuka hivi nishaanza kutembea. Yaani usijali, nyumba nzuri, maji kila kitu ndani, yani nyumba hiyo lazima ulipie leo leo. Yaani nyumba iko fresh kabisa. Madirisha aluminium, window slide kabisa yenyewe. Ah, poa, nakuja sasa hivi. Wewe mwanangu, huyu sister shafika mwanangu. Afu sister mwanangu sio uso mteja wa kulenga kwa manati, yani anakuja na uhakika.
Dili hilo. Dili hilo Ruta.
Kwa mwanangu wewe nisubirie. Hii biashara ya kwangu.
Kila la heri.
Unasikia kwamba kitu dadangu. Nadhani nyumba zote katika nyumba tatu nilizokuonyesha wewe. Nyumba ulipenda ni ile yule mzee. Ile nyumba bwana kama ulivyoona ina AC, maji ndani, chooni, kila kitu. Ni nyumba ya kujimwamua ile nyumba. Umeelewa bwana? Na sasa hivi madalali tuko wengi ambao wanapeleka wateja katika ile nyumba. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, kama uko ile nyumba umeipenda, uende ukalipie pale, na mwenye nyumba anataka miezi 6 kesh. Na mimi kama dalali hela yangu ya mwezi mmoja. Kwa ile nyumba 200,000 mara 6 100,200,000 na kwangu 100,400,000. Kwa hiyo ninachokuomba, kama kwa nyumba umeipenda dadangu, ile nyumba ni nzuri. Utazunga Dar es Salaam hakuna nyumba kama ile. Wewe nyumba gani ina AC? Mpaka jikoni kuna AC.
Na ndio kilichonileta kaka. Sababu mimi nimekuja hapa kwa sababu jana niliiona, ndio maana nimekuja hapa ili tuende tu nikalipie, yani ndio kilichonileta kikubwa leo.
Kwa hiyo hapa wewe una 1,400,000. Maana 1,200,000 ya mwenye nyumba. 200,000 ya kwangu.
Ndio.
Ah, leo atankoma huko kwenye baa. Ile si mada yetu, tukipata hela zetu si ni hapa tu tungi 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 tungi. Kwa hiyo sasa wewe bwana, hapa wewe kama unayo hela, mikataba unapewa leo leo, kila kitu leo leo.
Basi twende. Halo. Sasa hivi?
Hawa madalali wenzangu wameona mimi napita na wewe, akajua labda mimi Napata hiyo hela.
Ah. Sawa, basi nakuja sasa hivi.
Sasa dada wewe unaenda wapi?
Sasa kaka samahani, yani hapa
Au huyo nitakuwa dalali mwenzangu. Unajua madalali wakiona mimi ongoza na mteja wananichukia.
hamna, sio hivyo. Yani ni simu ya ofisini natakiwa nikuwahi sasa hivi, kuna mzigo nataka kupeleka. Sasa sikia. Mimi nakuamini. Kwa hiyo nakupatia pesa, ukanilipia hiyo hela kwa mwenye nyumba.
Yaani mimi kalipe kodi?
Ukalipe.
Sasa mimi hela yangu vipi?
Funguo baki nazo. Hela ipo humu. Wewe usijali.
Ah, okay sawa, haina shida dadangu.
Funguo baki nazo.
Unajua bana mimi mwaminifu bwana. Bwana, unajua madalali lazima uwe mwaminifu. Dalali lazima uwe mwaminifu kwa sababu kazi ya udalali unabeba zamana nyingi sana.
Ndio.
Sawa eh? Haina shida.
Sasa hii hapa. Na ya udalali ipo humu. Kwa hiyo naomba nilipie, mimi nitakutafuta baadaye. Alafu na yako ndio.
Kwa hiyo iko miezi 6 na hela yangu ya udalali 200,000, 100 400,000. Haina shida dadangu.
Haya basi sawa.
Usijali, mimi nyumba umepata kijana.
Haya asante.
Yaani binti nyumba umepata.
Basi baadaye.
Haina shida. Halo dada. Ah, mimi ndo nakuletea hela. Yaani ule mteja akapata dharura. Ule mteja akapata dharura, yaani kashana hela ya kodi miezi 6, 100 200,000, 200,000 yangu ya udalali. Hapa na 100 400,000. Ah, ndo nakuja hapa, niko sui hapa mtaa gani kwa nyuma kwako hapo unapokaa hapa kwa nyuma nyuma huko ndo nakuja hapo. Yaani usiondoke. Uhakika dada yangu, haki ya Mungu nakwambia, uhakika nakwambia. Mimi hela shani kabidhi. Ah, swala kuhamia ataka kuhamia leo leo. Yaani mteja wenyewe wa moto. Haya, nakuja hapa sasa hivi. Sasa hivi. Oa, vipi kwani babu? Kwani nini?
Nini vipi?
Wanasemaje?
Kwani vipi?
Nini?
Kwani vipi?
Nini?
Afu wewe.
Kata nyie mwanangu, wewe sikiza. Wa wanangu nyie vipi? Wa sikia. Wa wanangu wewe.
Wewe.
Wanangu kwa hivyo wanangu Wa
Chukua maji tuondoke basi.
Tulia basi.
Wewe.
sikia mwanangu.
Mkausha Ya baridi ni.
Wa wewe. Wanangu wewe. Sio maisha wewe.
Tulia wewe.
Wanangu wewe.
Kitambi iko tulia.
Ah basi. Ah basi.
Oa, tujazee.
Mwanangu.
Ana wengine huyu. Wanasema hii kesi mwanangu.
Wanangu simu yangu. Simu yangu.
Wewe tulia basi.
Wanangu simu yangu. Jamani.
Yaani nimeamua kuzima simu kabisa yani. Na maana huyu kaka amedhamiria kunitapeli eh? Ngoja nimfuate huko.
Ndugu yangu, unajua toka asubuhi mpaka mida ya saa sita mchana mchana hivi nimesikia unanitafuta sana. Vipi, kuna shida gani ndugu yangu?
Da, mimi bako leo niko nakutafuta. Yaani toka mida ya saa 5. Mida saa 5 asubuhi nimekutafuta sana, nimeenda hadi maskani kwako kule kijiweni kule nimekukosa.
Kiukweli yani leo sijakaa sana kijiweni.
Ndugu yangu bwana, wala usishangae mimi kukutafuta. Kwa sababu unapopata tatizo unamwangalia wa karibu ni nani.
Ndio, najua hilo wewe.
Mimi nadhani unajua shughuli zangu mimi za udai udalali, kupangisha pangisha nyumba, kuuza viwanja, udai aina yote tunafanyaga. Sasa bwana, leo kuna binti alikuja kutafuta nyumba. Nikampeleka ile nyumba akaipenda. Ile nyumba ilikuwa 200,000. Huku na huku bwana akatoa kanipa miezi 6 na ile yangu udai yote katoa. Lakini cha kushangaza alipata dharura. Naona alipigwa simu kazini kwake huko. Sasa mimi nikachukua ile hela nimpeleke mwenye nyumba kanipe mkataba yule dada leo leo ahamie. Kwa sababu kule anapokaa kodi yake kwa nini imeisha. Sasa mwanangu nakata kona ya kwanza ya pili. Hapa bondeni kwa mzee Msumari hapa.
Ndio.
Hapa kichocho nakuta vijana wamekaa pale mwana. Mimi naongea na simu kwamba nampigia yule mama mwenye nyumba mama asitoke mimi naku bana huku nyuma nikapigwa bonge moja la mtama ba! Panga limetolewa. Pigwa sana huku, yani pigwa naye huku naongea mimi na huku.
Wewe.
Kote kunauma. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mwanangu niazime 1,500,000 tu. Na ukishanipatia 1,500,000 hii tatizo nikilimaliza leo ndani ya wiki na kurudishia hela yako.
Ruta, kweli wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu wa muda mrefu. Tumefanya vitu vingi sana. Tumesaidiana nilipofeli, ulinisaidia, lakini sasa kwenye swala hili
Sasa ndugu yangu wewe, mimi ujue mimi wewe ndugu yangu. Nakuja hapa naanza ngonjera sijui nini na nini. Ina maana wewe kuuza kigenge chako pale chini kigenge mchicha mchicha kile unashindwa kumiliki milioni 1.
sasa mwanangu, mimi naona hizi Ruta za sasa. Hivi mwanangu, hivi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa leo kivipi?
Hivi mimi nakukupa milioni 1 mwanangu, milioni 1 yani M moja mimi. Au umekuja kunikejeli ndugu yangu?
Mimi sijakukejeli. Mimi wewe nimekuona ndo ndugu yangu.
Mimi naona kama unanikejeli kwa sababu gani? Hivi ama mazingira unaniona mimi kuuza kibanda changu pale cha mchicha sijui nyanya, nije kukupa milioni 1 ndugu yangu? Au umekuja kunikejeli? Au na mambo yako mengine tofauti nayo?
Mimi sijakukejeli kwa sababu bana pesa izungumze ndani ya mfuko wa binadamu.
Sawa, lakini kama nilivyokuambia.
Kwa hiyo mimi kama nimekosea kuja kukufuata kuamkulia shida hiyo, kwa sababu pesa haiongei. Unaweza ukawa na mwili mdogo na ukawa na pesa, na unaweza ukawa na mwili kubwa na ukawa maskini.
Sasa labda nikwambie tu ndugu yangu. Mimi hiyo milioni 1 sina. Yaani hapa sina mzee baba. Yaani
Wewe useme una, wewe useme tu sina, lakini usitoe visingizio, wewe sijui nini. Wewe kama una basi baki na maisha yako. Wewe rafiki yangu sio mwana msaada.
afu wewe vipi bwana? Yaani shida zako hujaanza kunililia lile. Mimi milioni 1 sina sasa. Ninayo basi. Njoo basi, njoo basi ninayo, njoo chukue basi. Bwege. Kitambi kikubwa.
Kaka samahani.
Bila samani dadangu.
Hivi unamjua Ruta?
Ruta bonge bonge hivi yule si dalali tapeli, maana yule dalali tapeli tu.
Huyo huyo. Huyo huyo. Huyo huyo.
Vipi dada?
Yaani nina shida naye hapa ninavyokuambia, nimemtafuta mpaka nimechoka.
Kwani shida nini dadangu kilichokukuta mpaka unamtafuta huyu jamaa? Unaishi naye gani vipi kwanza? Maana ametoka hivi juu akapitia uchochoro huu amekimbia. Sasa sijaelewa amekimbizwa na askari. Maana huyu jamaa kwa mishamisha ni hatari. Yaani ni hatari mno. Ruta kiboko.
Yaani kakaangu Ruta nilimwambia nitafutie nyumba.
Ndio ndo kazi yake, ndo kazi yake Ruta.
Sawa? Akanionyesha nyumba hizo tatu.
Tatu.
Katika hizo tatu nikaipenda nyumba moja.
Ndio.
Sawa? Sasa leo asubuhi nimekutana naye. Umeona? Nimebeba ile pesa 1,100,000 na laki hizi 4.
Oh.
Umeona? Sasa kwa bahati mbaya nikapata emergency. Lengo nizipeleke mwenye pamoja naye anisindikize kwa mwenye nyumba nizipeleke. Lakini sasa nikapata emergency kazini. Ikabidi nimpatie zile pesa. 1,200,000 ya kodi, 200,000 ya kwake ya udalali. Anipelekee kwa mwenye nyumba, anichukulie mkataba, mimi nitakuja kusaini pamoja na funguo za nyumba. Tukakubaliana fresh.
Ndio.
He, kilichotokea sasa nimetoka kazini nampigia simu hapokei. Mwisho wa siku kaamua kuzima simu, hapatikani mpaka sasa hivi. Nimemtafuta mpaka nimechoka. Nafanyaje ndugu yangu?
Yaani labda nikwambie dadangu kitu kimoja ambacho hujakijua kwa Ruta. Ruta ni dalali, lakini yule jamaa sijui ana matatizo ya ubongo. Yaani sijui, yaani Ruta ni tapeli ni short. Yaani yule ni dalali mzuri lakini mambo yake waga ni miayusho sana. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia hivi kwa sababu gani? Kuna dada mmoja hapa anaitwa mama nani? Mama Semeni hapa. Umeelewa huu mtaa wa pili kutoka kwa mzee Shomari hapa. Yaani yule mama wakati jamii pale kelele alizoleta pale. Ruta nakumbuka alipewa hela kama ya kwake 1,400,000. Alichokifanya yule mwenda wazimu. Maana mimi namuita mwenda wazimu kwa sababu mambo yake hayaeleweki mama. Kwa sasa cha kufanya dadangu, kwa sababu mimi ndo niko kijiweni na hichi kijiweni ndo hapa anapopenda kukaa Ruta. Ila sema tu leo amenishangaza mpaka kutoka huku juu akakimbia. Sasa nikajiuliza, hivi Ruta ana shida gani? Mimi nikajua tu tayari kule kasharibu. Sasa dadangu 1,400,000 sio hela ndogo.
Yaani kaka amenitikimua nyoya. Hapo anavyokuambia sasa hivi nampigia simu mume wangu. Hivi anajua kazi ya mume wangu?
Naona alijui balaa la mume wako. Alijui. Yaani Ruta kama namuona mimi jamani anavyopigwa, analendemka, ataumia sana.
Yaani unasema kupigwa tu.
Sikiliza, mimi nitafanya usnichi wote, lazima tumkamate. Na raundi lazima tumfunge.
Kweli. Basi kaka, sawa.
Kazidi tabia yake mbaya.
Mimi nimekuelewa. Sasa hivi naenda kupigia simu mume wangu na kuja naye hapo tupeleke kwa Ruta.
Hilo ndilo losahau dadangu. Kimbia kabisa.
Kweli?
Yaani kama kuna ndege panda uwai.
Kweli?
Mimi nakwambia Ruta huu ndo mwisho wake.
Ngoja niwahi.
Na raundi hii Ruta atakubali. Na hivi kule amenikuta, ameninyamvua, kanitukana, akaona basi ameniweza. Sasa huu raundi yake hii. Hii raundi sikubali. Yaani kama penati uwanjani lazima ajae. Hey. Yaani hapa kuharibiana tu. Kanitukana we, nimemwangalia tu. Sasa na miraba mdogo mdogo siwezi kumtupia ngumi ya shavu. Ila raundi lazima tumfunge. Raundi lazima tumfunge.
Mume wangu. Safi tu. Mume wangu usiende kwanza. Usiende, mimi nakuja hapo sasa hivi. Kuna matatizo kidogo nimepata. Kuhusu kodi mume wangu, nitakuja tuzungumze huko huko. Hamna, wewe usiogope, mimi nakuja huko huko mume wangu tuongee. Usiende, usiende, nisikilize mimi, usiende kazini mume wangu, kweli nakwambia. Nakuja sasa hivi. Sawa.